Tanzania leo inaungana na mataifa mengine katika kuadhimisha Siku ya Chakula Duniani. Siku hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu masuala ya njaa, umasikini na ufikiaji wa chakula bora kwa watu wote. Wakati maadhimisho haya yakifanyika, takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 bado ni kikubwa, ambapo kwa mkoa wa Kigoma ni asilimia 27.1, Katavi asilimia 32.2, Njombe asilimia 50.4, Songwe asilimia 31.9 na Rukwa asilimia 49.8. Hata hivyo, inaelezwa kuwa viwango vya matatizo lishe nchini vimeendelea kupungua mwaka hadi mwaka, ambapo kwa mwaka 2022 kiwango cha udumavu nchini kilikuwa ni asilimia 30 tu ikilinganishwa na asilimia 34 cha mwaka 2015. Mpango wa pili jumuishi wa taifa masuala ya lishe unaotekelezwa nchini Tanzania, pamoja na mambo mengine, unalenga kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma za kutosha za lishe zenye ubora kwa uwiano sawa kwa watu wote katika ngazi ya jamii na vituo vya kutolea huduma. Kwa mtazamo huo, mikoa yote nchini Tanzania inatekeleza mpango huo katika shabaha ya kuwa na upatikanaji wa elimu kuhusu lishe bora. Katika mkoa wa Mwanza, hivi karibuni, mkuu wa mkoa huo Saidi Mtanda aliwataka watendaji kutoka idara ya afya kufanya vikao na makundi mbalimbali kwenye jamii ili kutoa elimu kwa jamii dhidi ya masuala ya lishe ili wananchi wake wapate uelewa na kuweza kushiriki katika kujenga jamii yenye afya bora.
Tunafanya vizuri kama mkoa katika kutoa elimu kwa wazazi na walezi kuhusiana na unyonyeshaji na utoaji wa chakula. Aidha, kwa mwaka 23/24 zaidi ya wazazi 946,740 walifikiwa kwa kupewa elimu sawa na asilimia 97.3 ya malengo ya kuwafikia wazazi hao.
Msisitizo wa lishe nchini Tanzania unatokana na tafiti, ambapo tafiti hizo zinaonyesha kuwa nchi hii inayopatikana Afrika Mashariki ni miongoni mwa nchi 20 ulimwenguni ambazo watoto wake wanakabiliwa na umaskini wa chakula, hivyo kuwa hatarini kupata utapiamlo. Inakadiriwa kuwa asilimia 45 ya vifo vya watoto ambavyo hutokana na magonjwa ya kuhara, malaria, magonjwa ya mfumo wa upumuaji na surua yana uhusiano wa moja kwa moja na utapiamlo. Kila inapofika tarehe 16 Oktoba kila mwaka, ulimwengu hufanya maadhimisho ya siku ya chakula duniani. Siku hii ilianzishwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO mwaka 1945, lengo kuu ikiwa ni kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa chakula pamoja na kukabiliana na baa la njaa duniani.